Yohana mlango wa 14. Haleluya. Mstari wa 6 tumeuona. Okay, nitaanza kusoma, alafu kuna sehemu ambayo Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari ule wa 10, hebu tusome kwa pamoja. Naamini tumeona wote. 1 2 3 go. Mstari wa 11 go. 12 anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Tuombe. Mungu wa rehema zote, Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya asubuhi njema hii ambao umelikirimia kanisa lako kukutana pamoja tena ili kukuabudu wewe katika roho na kweli, na ili tupokee kutoka kwako mkate wa uzima. Roho yako Mtakatifu akitufundisha, Kristo ndani yetu akizifanya kazi zake, ili kanisa lake likaendelee kujengwa juu ya mwamba, hata malango ya kuzimu hayatafanikiwa kulizuia katika wito ulioliitia. Na tunajiachilia kwako Roho Mtakatifu, naomba sasa ukalifundishe kanisa lako kama ulivyokusudia leo, katika jina la Bwana Yesu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kristo, tumesoma mistari michache hapa. Tunaenda kuanza somo moja la muhimu sana, na niseme tu masomo yote ni ya muhimu, na hasa kadiri siku zinavyozidi kusogea, Roho Mtakatifu anaachilia masomo ya muhimu zaidi ya kuliandaa kanisa kukabiliana na mazingira yote. Walilipua COVID wakati ule, wakakuta kanisa liko tenge, alafu tukakuta kila mtu anasambaa kwake. Lakini niashukuriwe Mungu kwa wale ambao Mungu aliwapa neema wakawa wamesimama vizuri wakati huo, ikasambaratishwa pamoja na kwamba kuna madhara yalitokea. Lakini kadiri tunavyosonga nyakati za mwisho, kuna mambo mengi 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 ambayo adui atataka kuyalipua, lengo likiwa tu kwamba yamkini apate wengi, yani yamkini wengi wawe upande wake. Hilo ndio lengo tu. Lakini na Mungu anaendelea kuliandaa kanisa lake. Ni jambo la kujua la muhimu sana kwamba Mungu alijua utakuwepo nyakati hizi. Amen. Mungu angeona kwamba sio chombo sahihi cha kuwepo nyakati hizi, Angekuleta miaka mingi nyuma kwanza, alikuwa na uwezo huo. Lakini ukweli ameruhusu uwepo sasa hivi, wala usipate hofu yote. Jua ukijipanga, ukijiachia kwake, wewe ni chombo sahihi cha majira kama haya. Haleluya. Tunaenda kujifunza somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema ushirika wa kiungu. Ushirika wa kiungu. Ushirika wa kiungu. Na kama ukipenda, nilikuwa na tafakari vizuri kichwa nikaona hicho. Lakini ukipenda unaweza kusema ushirika wa kimbingu. Ukitaka unaweza ukasema ushirika wa kimbingu pia. Lakini pia unaweza ukasema ushirika wa kimungu. Lakini nilipendelea zaidi hilo nilosema ushirika wa kiungu. Haleluya. Labda ni wape ka utangulizi kwa namna hii. Tokea uumbaji ilikuwa ni kusudi la Mungu awe na ushirika, awe na mkono katika kila kitu ambacho kingefanyika katika uumbaji wake. Ndio ilikuwa kusudi la Mungu, ndilo lilokuwepo katika moyo wa Mungu wakati anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale uumbaji. Wakati anasema na tufanye, wakati wanaleta hiyo agenda, wazo lilikuwa ndani ya moyo wa Mungu kwamba hakuna kitakachofanyika katika uumbaji wake ambapo yeye hatakuwa na mkono pale. Kwa kuwa hakuna kinachoweza kusimama mbele za Mungu ambacho hakina mkono wa Mungu, kitayeyuka. Amen. Mungu ni mkamilifu. Alitaka kila kitakachofanyika awe na mkono pale. Ndio maana wakati anamuumba Adamu, akamuumba kwa mfano wake, akamuumba na kwa sura yake. Maana yake awe na sura ya Mungu kama Mungu alivyo, lakini pia awe na utenda kazi kama Mungu anavyotenda kazi. Sasa ili mambo haya yawezekane, ili Mungu awe na mkono katika kila anachokifanya au katika kila kinachotendeka katika uumbaji wake, kumbuka haya aliyasema siku ya sita wakati ameshaumba, akamilisha uumbaji. Akamuumba Adamu, alipomaliza akamtengenezea bustani. Mwanzoni hakuruhusu wawe wawili kwanza, walikuwa hawajafaa kuendeleza uumbaji. Akawa mmoja tu, wote wawili wakiwa kwenye mmoja. Sasa Mungu ili ajenge ushirika wa kiungu na yule Adamu wa kwanza, alikuwa na ratiba ya ushirika wa kuja kukaa na kuongea. Biblia inasema kwamba wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa anakuja anaongea na Adam pale bustanini, wanaongea. Na mpaka Adam alipoanguka, Mungu alikuja kawaida na akamuita, akakuta hayuko kwenye nafasi yake. Kwa hiyo, kwa nini Mungu akaanza kujenga ule ushirika na Adamu wa kuja kumtembelea na kukaa na kuongea? Walikuwa wanaongea mambo mbalimbali ya mipango itakavyokwenda. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kila kitakacho kuja kufanyika na Adam mbele ya safari, mkono wake uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Adamu ameshaanguka, yakatokea yaliyotokea. Wakati Mungu alipoamua kwamba ataleta uumbaji wa pili kwa kumleta Adamu wa pili na wa mwisho Yesu Kristo Bwana, Mungu akapandisha gia ya ushirika, akapandisha kiwango cha ushirika, akaweka mkakati wa kuwa na ushirika mzito zaidi. Sio ule ushirika tena wa kutembeleana bustanini, unamtembelea mnaongea, mkimaliza unaondoka naye anabaki. Akatengeneza ushirika ambao ni wa rohoni, na sio ushirika tu wa rohoni. Akatengeneza ushirika wa kuungana naye kimoja, Kiasi kwamba hamna wa kusema mimi naenda peke yangu huku na mimi naenda peke yangu huku, ukawa ni ushirika kama wa kuumba kitu kipya kingine. Hebu tumshangilie Mungu wetu, haleluya. Sasa tulichokisoma hapa, tunaona Yesu akituletea huu ushirika mpya ambao Mungu aliuleta katika wakati anaandaa kuleta uumbaji mwingine. Kumbuka Yesu alikuja kutengeneza mazingira, na alipokamilisha mazingira akafanywa yeye kwa Adamu wa pili na wa mwisho, na akawa ndio kichwa cha uumbaji mpya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akaanza kufunua hicho kitu. Ndiye alianza kukifunua. Na baada ya kumaliza, alipolileta kanisa lake akakileta. Akasema huu ndio utaratibu. Ndio kitu kipya Mungu alichokileta. Haleluya. Sasa wakati Yesu anahudumu pale, kuna mambo ya ajabu hapa. Ameshasema mimi ni njia na kweli na uzima. Halafu akawapa changamoto, akawaambia kwamba kama mngali nijua mimi, mngalimjua na Baba. Anaanzia hapo. Mngalimjua na Baba. Wakasema tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Akaamua kuwachokoza makusudi ili aachie kitu alichotaka kuachia. Hawakuwa hata wamemuuliza kwamba tutamuonaje Baba. Lakini yeye akawaambia kwamba kama mngalinijua mimi, mngekuwa mmemjua na Baba. Na hata hivyo tangu sasa mnamjua. Kwa hiyo akawa amewachokoza vya kutosha. Wakaja wakasema tusiende mbali. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Lakini Yesu anaanza kuongea maneno ya ajabu hapa. Anasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Kwa lugha nyingine anamwambia Filipo, ina maana wewe hujanijua. Nimekuwa na wewe siku zote hujanijua. Anaendelea hapo, kuna mambo mengi sana ya kuongea, lakini sitaki kulenga huko kwa sasa, siko tunakoenda. Akasema aliyeniona mimi amemuona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza hii sentensi ya Yesu. Sijui kama unaiona nyepesi. Anasema aliyeniona mimi amemuona nani eti? Baba. Yesu kwa nini anafika mahali anaongea sentensi nzito namna hii? Kumbuka Baba anayemuongea ni Mungu nani? Mungu Baba. Anasema aliyeniona mimi amemuona Baba, wala hahitaji kuuliza tena habari za Baba kwa sababu umekwisha kumuona kwa kuniona mimi na kunijua mimi. Yesu alikuwa anaongea kitu kizito. Alikuwa anataka kueleza kuna utaratibu mwingine Mungu amekuja nao wa kwamba anayemleta hapa duniani kwa ajili ya kuja kusimamia kusudi lake na hili analoenda kulianza jipya, huwa huyo mtu anaunganishwa na Baba, wanakuwa kitu kimoja kiasi kwamba huwezi kumtofautisha yeye na Baba. Haleluya! Huwezi kumtofautisha yeye na Baba. Na Baba alifanya hivyo makusudi kwa sababu hiyo ni funga kazi. Hamna jinsi ambavyo kiovu kitapenya. Hamna mtu ambacho jinsi ambavyo kitu kisicho cha Baba kitapenya. Kitapenyaje wakati yeye ukimgusa Yesu umemgusa Baba. Ukimgusa Baba umemgusa Yesu. Yaani hamna tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa akaenda mahali, na hapa ndiko somo linakoanzia. Akaenda mahali akasemaje? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Linaulizwa kama swali, lakini linaelezwa ndio ukweli anaueleza. Anaeleza kwamba Baba yumo ndani yangu na mimi nimo ndani ya nani jamani? Ndani ya Baba. Anasema tumeunganika kwa namna ya ajabu. Kama ungeenda kimwili, mimi nimeingia ndani ya Baba, alafu Baba ameingia ndani yangu tena. Sasa akili za kawaida haziwezi kuelezea. Kwa lugha nyingine amesema tumeunganika na Baba kwa namna ambayo hautaweza kututofautisha.
Ukishika sehemu hii ukasema huyu ni Yesu, nimemshika nataka kumvuta, mwisho wa siku unakuta unayemvuta ni Baba, sio Yesu. Ukishika mahali ukasema huyu ni Baba sasa namvuta, mwisho wa siku unakuta unamvuta Yesu, humvuti Baba. Kwa lugha nyingine hakuna namna ya kuwatofautisha. Haleluya! Sasa tuendelee tuone anachosema Yesu. Anasema hivi, hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu. Siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Haleluya! Angalia anakolenga Baba. Baba amekusudia kuanzia wakati huo na kuendelea kusifanyike kazi yoyote ambayo hakuifanya yeye. Mungu ni mkuu mno, hahitaji usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkuu mno, hahitaji usaidizi. Wale anaowaleta, anawaleta kwa ajili ya ushirika. Mungu ni Mungu wa ushirika. Anapenda familia, anapenda ushirika wa kifamilia. Analeta familia, lakini yeye kama baba ni lazima kidole chake kiwepo katika kila kitakachofanyika katika familia. Haleluya! Wa baba mlioko hapa ni viongozi wa familia. Kuna vingapi vinafanyika kwenye familia yako alafu unakuja kugundua huna habari? Lile drum lilokuwa hapa lilienda wapi? Hujui. Mambo makubwa makubwa kabisa yanatokea, baba hajui. Nani baba wa familia? Mungu anatufundisha. Kiongozi wa familia hakutakiwi kutokee chochote kwenye familia yako usichokijua. Hata kama hujasema, umekijua lakini hujasema. Haleluya. Haleluya. Wa baba, mama wanabadilisha mtindo wa nywele wala hujui. Hujui. Nao ni baba wa familia. Nasema mambo ya wanawake sifuati mimi. Nani baba wa familia sasa? Wanachukua redio iliyokuwa pale sebuleni wanaondoka nayo, hujui. Baba hajui. Siku moja anasema, jamani hebu fungueni redio fulani. Ah, hatuioni baba. Fungua inakaaga hapo. Asa, siku nyingi tu haiko hapa. Toka lini? Hata wakati ule ulivyoenda sijui Mwanza ukaenda ilikuwa haipo hata wakati ule. Pameshaisha miezi minne. Baba yuko pale nyumbani. Wanasema baba wa familia mimi, pakua chakula lita kwanza. Tunafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kama kiongozi anapenda ushirika, anaumba waliofanana wenye sura na mfano wake, lakini ameweka utaratibu, kila kitakachofanyika kidogo kikubwa lazima na kidole chake kiwe pale. Tumshangilie Mungu, haleluya. Sasa hebu angalia Yesu. Yesu anakuja hapa anafanya huduma. Yesu anafufua wafu. Yesu anaenda anakutana na yule mtu wa kule Ugerasi kule amejaa mapepo 2000, anamfungua. Yesu anakutana na yule mama wa Naini, anaenda kuzika, anamgusa ile jeneza, mtoto ananyanyuka. Yesu anaenda kwa Lazaro, siku 4 ananuka, anasema Lazaro toka huku nje. Lazaro ananyofoka anakuja. Lakini msikilize anachokisema. Kwa taarifa yako, hii eneo tunalosoma tunalisoma siku chache kabla Yesu hajaenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku ile alipokula kipindi kile anakula chakula cha mwisho na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya kipindi hicho ndicho alichosema mlango huu wa 14, wa 15, wa 16, wa 17 mpaka pale anapoenda kutolewa msalabani. Kwa lugha nyingine alikuwa anaeleza sasa mafundisho ya Agano Jipya, mafundisho ya kile kinachokuja. Na ndio maana mlango wa 17 anatoa ripoti, anaomba kwa Baba, anasema hawa ulionipa nimewalinda wote kwa jina lako. Anatoa ripoti kwa Baba kwa maombi yale ya mlango wa 17. Alikuwa kwenye hitimisha. Yohana Mtakatifu aliyaleta kwa sura hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasemaje? Haya maneno niwaambiayo mimi, maneno yote ambayo umesikia Yesu anayasema ukayasoma huko. Anasema haya maneno Siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale anadhihirisha ya kwamba yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake, lakini Baba akiwa ndani yake, kazi zote tunazomuona Yesu anafanya, kazi zote ambazo Yesu alionekana anafanya, aliyokuwa anazifanya nani jamani? Baba. Na Baba alikuwa anazifanyaje? Alikuwa anazifanya kwa Roho wake. Roho wa Baba alikuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mstari wa 11, anasema sasa mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Anawaambia kwamba kama mnashindwa kunielewa na kukubaliana na mimi kwamba niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, basi kwa kuanzia sadikini kwa sababu ya hizo kazi. Kwa hizo kazi hafanyi mwanadamu. Ulishawahi kuona mwanadamu anafufua mfu? Bwana Yesu asifiwe. Ushaona mwanadamu anaponya homa? Au ushamuona mwanadamu anaponya mafua? Achana na homa, homa kali sana. Mafua. Sio kwenda kuchuma miti. Akaweka tu mkono pale, homa ondoka, mafua koma. Mwanadamu huyo na akakoma. Ulishamuona? Bwana Yesu asifiwe. Anasema angalieni hizi kazi, muone Baba akitenda kazi zake. Sasa ujumbe ambao Yesu anatupatia hapa ni kwamba Baba ratiba yake ni kwamba kila alichokifanya Yesu ni yeye alikuwa anafanya. Na Yesu amesema maeneo mengine akasema sifanyi neno lolote kwa mapenzi yangu mwenyewe, ila nafanya kama nimsikiavyo Baba akifanya nini? Akifanya. Yaani yako maeneo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa utaratibu. Ndio ulikuwa utaratibu. Kama Yesu angekengeuka akaamua kufanya yeye mwenyewe bila kumsikiza Baba anafanya nini, kusingefanyika kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona kwa Yesu, kwa kanisa likoje? Hebu twende hapo mbele kidogo, mlango wa 15. Mlango wa 15 Yesu anaongea kwa habari ya watakaomwamini. Anaongea kwa habari ya watakaomwamini. Anasema ule mstari wa 3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Hebu wote tusome mstari wa 5. 1 2 3 go. Hebu tuanze upya, kuna wengine walikuwa hawajawasha hata simu sijui. Okay, 1 2 3 go. Haleluya. Anasema mimi ni mzabibu. Analeta sura kwa sababu sasa inabidi atumie lugha ambayo watu wataelewa. Anatumia lugha ya mzabibu. Mzabibu ni mti wenye shina na matawi, na matunda yanatoka kwenye matawi. Sasa kwa sababu anaufahamu, anatumia sura hiyo ya mzabibu ili waelewe. Kama angekuwa anafundisha huku kwetu, si ajabu angesema mimi ni mwembe, ninyi ni matawi ya huo mwembe. Lakini twende na Biblia inavyotupatia mfano huu. Haleluya. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa namna gani? Sana. Maana hili ndio kiboko ya yote. Hebu alioanza maana, hebu tuanze tusome wote hapa. Haleluya. Maana, hebu tusome wote. 1 2 3 go. Hebu turudie kwa nguvu jamani. 1 2 3 go. Linaanza likajibu baadhi ya maswali tuliyokuwa tunamuuliza kwenye maombi. Haleluya. Unajua Mstari huu unaweza kujibu baadhi ya maswali ambayo watu walikuwa wanaomba kwenye majibu, walikuwa nayo kwenye maombi. Bwana, kwa nini nimemwekea mkono haponi? Kwa nini mwaka mzima namwekea mkono haponi? Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi nini? Bwana, kwa nini nafanya hivi na hivi havitokei? Maana pasipo mimi hamwezi neno. Unajua kwa nini? Kusema ni Yesu alikuwa anafanya pale mtu asipone ni kumtukana Mungu, ni kumtukana Mungu kwamba Mungu hawezi kuponya. Sijui tuko pamoja. Kusema kwamba hili jambo Yesu amehusika kulifanya na halikufanyika sio matusi kwa Yesu. Kanisa, sio matusi kwa Yesu au sio matusi kwa Mungu. Sasa Mungu hawezi kuponya, hawezi kufufua. Kuna la kumshinda Bwana. Sasa ukisema Bwana amehusika kufanya na halikuwezekana, ni Bwana amefanya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna baadhi ya majibu tunayapata hapa, lakini tunaendelea mbele, kuna makubwa zaidi mbele. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaanza kuangalia, ameshatuingiza sisi. Amesema kwamba mimi nikikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu, naelewa mtazaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokiona hapa ni kwamba ile sura aliyokuwa nayo na Baba ndio sura ambayo ameileta kwake na kanisa. Sasa sisi tumechukua nafasi ya Yesu kwenye ule mfano wa yeye na Baba, na yeye amechukua nafasi ya Baba kwenye ule mfano wake na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alisema pasipo Baba yeye hawezi kufanya neno lolote. Alisema kabisa kwamba kwenye Biblia yeye hafanyi neno lolote asipolifanya nani? Baba. Na yeye aliporudi kwetu anatuambia hamwezi kufanya neno lolote pasipo nani? Mimi kufanya. Hebu tumshangilie Yesu. Haleluya. Kwenye tukienda mbele kidogo, mlango wa 17 mstari wa 21. Ni Yohana hiyo hiyo mlango wa 17 mstari wa 21. Anasema hivi. Yohana Mtakatifu mlango wa 17:21 anasema hivi: wote wawe, ni yale maombi aliyokuwa naomba kwa Baba, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, nao hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mstari ule wa 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huu mmoja ambao Yesu anaongelea wa kwamba kumbe sasa hivi unaona hamtaji Baba tena. Anasema yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Lakini hapa anasema kwamba Baba yuko ndani yake na yeye ndani ya nani? Ya Baba. Alafu yeye Yesu mwenyewe yuko ndani yetu, alafu na sisi ndani yake. So unaona ule mpaka na Baba tuko naye sasa kwa njia ya Yesu. Amen. Mpaka na Baba tunaye kwa njia ya nani? Ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa tunachotaka kukiona hapa ni kwamba Yesu anataka kanisa lake, watakatifu wake, tujue kama vile ambavyo yeye alishinda katika kila jambo alilopewa. Alishinda, alikamilisha jukumu alilopewa na Baba. Alishinda upinzani wote. Alifanikiwa kutimiza wito wa kwenda msalabani kufa na kuzikwa na kufufuka. Ule ulikuwa ni wito, lakini ulikuwa na upinzani mkubwa, lakini alishinda mpaka kaenda. Alishinda mitego. Anaenda mbele ya wabaya wake, wanamwekea mitego. Bwana, ni sahihi kutoa kodi kwa Kaisari? Ni mtego uko pale. Ni halali kutoa kodi au sio halali? Ni mtego uko pale. Lakini hayo yote alikuwa anayapangua.
Kwa njia moja tu, kwa kuruhusu Baba aliye ndani yake afanye nini? Kazi zake. Hebu tumshangilie Baba. Haleluya. Sasa Yesu anachokisema ni kwamba kumbuka Yesu Kristo, Baba yuko ndani yake naye yuko ndani ya Baba, si ndio? Alafu Kristo mwenyewe amekuja kukaa ndani yetu. Anachokitaka ni kwamba kama ni mtaji, tuna mtaji mara mbili ya yeye. Haleluya. Yeye alikuwa na mtaji wa Baba tu. Tuko pamoja eh? Alikuwa na mtaji wa nani? Leo hii sisi tuna mtaji upi? Tuna mtaji wa Kristo mwenyewe na tuna mtaji wa nani? Wa Baba aliye ndani ya Kristo. Hebu tumshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukifeli sehemu yoyote, cha kwanza Yesu atatuuliza, unafeli wapi? Nitumie ile lugha ya vijana. Unafeli wapi? Kwa sababu kama ni mtaji, mimi mzima mzima niko ndani yako, ninazifanya kazi zangu. Umefeli wapi sasa? Haleluya. Tutaona tu kwa nini tunafeli, lakini tutaona namna ya kutoka hapo. Haleluya. Sasa hebu tuje sasa. Ehe. Mambo mazuri kabisa. Mambo ni mazuri. Hebu tuangalie kidogo Yohana, tuje kwetu sasa. Hiyo alikuwa ni Yesu. Alafu Yesu ameshatuagiza kwamba tunakaa ndani yake na ndani yetu. Sasa kanisa tumeshazaliwa, ni nini kinaendelea? Tuone sasa sisi kama kanisa, kama watoto wa Mungu sasa, hili linafanyaje kazi kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari watumishi wa Mungu? Okay, hebu fungua Waefeso. Fungua Efeso mlango wa 3. Nione leo tunaweza tukaishia wapi, kwa sababu nisingetaka niharakishe alafu tukafika mahali ambapo tumefika. Efeso mlango wa 3 umefika eh? Kuna mstari unaitwa mstari wa 17. Hebu tutafute wote. Hebu nisome. Anasema Kristo, ningetaka nianzie hata huko juu lakini haina shida. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Haleluya. Anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Swali ambalo nikimaliza kulijibu yamkini nitaishia hapo leo. Swali, kwa nini leo anawaombea hawa watu Kristo akae mioyoni mwao kwa imani, wakati walishamwamini Yesu Kristo? Wakati wanamwamini Yesu Kristo, nani aliingia ndani ya mioyo yao? Wakati wanaongoza sala ya toba, wakasema wameokoka, wakamkiri Yesu kuwa Bwana, ni nani aliingia ndani yao? Na kama Kristo ndiye aliingia ndani yao, kwa nini leo hii wanaamriwa, wanahamasishwa, wanaombewa Kristo akae ndani ya mioyo yao kwa imani? Ni swali na kuchokonoa ili ukubali kuweka moyo wako sawa sawa kupokea. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikuchokoze zaidi, alafu nitarudi hapa. Ngoja nikuchokoze zaidi. Hebu tuende Galatia. Galatia mlango wa 4. Wagalatia mlango wa 4 tumefika. Wagalatia mlango wa 4 tumefika watumishi. Hebu wote tutafute mstari wa 19. Ukishafahamu, ukishaupata upunge mkono. Natamani tusome kwa pamoja. Mstari wa 19. Watu wa simu ni Nishawashauri kuna version fulani ya Biblia ukilodi, ukishafungua Biblia haitazima kabisa mpaka utakapomaliza. Hizi za kuzimazima zinawasumbua. Okay, tumeshafungua. Hebu mstari wa 19 tuusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Amen. Anasema vitoto, anaongea kwa habari ya washirika wa Galatia. Walirudi nyuma kiroho. Walikuwa wanachapa mbio vizuri, wakakutana na mtu aliyewaletea mafundisho yasiyo ya Agano Jipya, mafundisho ya Agano la Kale. Wakaingia kwenye tanzi. Walivyoingia kwenye tanzi wakaanza kurudi nyuma. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo anapopata hizi taarifa, anaingia kwenye kazi. Anaingia kwenye kazi ya maombi na maombezi. Maombezi yale ya mzigo. Alafu anapowaandikia huu waraka, anawaambia vitoto vyangu. Kwa nini anawaita watoto? Kwa sababu aliwazaa kwa injili ya Yesu Kristo wakati alipoenda kuanzisha kanisa kule Galatia. Haleluya. Sasa anaambia vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena. Hilo neno tena ni kuonyesha sio mara ya kwanza. Walishazaliwa. Naonea utungu tena mpaka, hebu sema mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Hebu sema mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Sasa swali linakuja lile lile. Hao watu walishaokoka. Hao watu walikuwa wamesimama na chapa mbio. Akasafiri kwenda kutembelea kazi zake sehemu nyingine, kukaingia watu walioleta mafundisho ambayo sio ya Agano Jipya, wakaanza kuyumba. Wakaanza kutoka nje ya neema ya Kristo. Sasa amerudi, anataka kuwarejesha kwenye reli. Lakini katika kuwarejesha kwenye reli anasema anaomba maombi ya utungu mpaka Kristo aumbike tena ndani ya mioyo yao. Swali linakuja, Kristo waliyempokea wakati ameokoka aliondoka? Kama hakuondoka, ni nini kinaendelea hapa? Haleluya. Haleluya. Sema shule ya Roho Mtakatifu ni nzuri. Sasa hebu twende haraka. Ngoja niwaambie, niwape kautangulizi kwa sababu nataka kuwe na muda wa kulitafakari tuje tuendelee. Hebu fungua waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 6. Waraka wa kwanza kwa Korinto mlango ni ule wa 6. Nasoma mahali alafu nyie mtasoma mstari unaofuata. Mstari wa 16 unasema hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa mstari wa 17 ndiko nakolenga. Hebu tusome mstari wa 17 kwa pamoja. 1 2 3 go. Turudie kwa nguvu watumishi wa Mungu. 1 2 3 go. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba wakati uliposikia injili ya Yesu Kristo ukaiamini, ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa imani ukampokea Kristo, kilichofanyika, Kristo Yesu aliingia ndani yako, akaunganika na roho yako kwa Roho Mtakatifu, ikawa roho moja, mkawa kitu kimoja, na kuanzia pale hakuna wa kuwatenganisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale Yesu yuko ndani yako, lakini hayuko moyoni mwako. Hapa ndiko nitakapohitaji kufafanua kidogo. Yuko ndani ya roho yako, lakini hayuko wapi? Moyoni mwako. Ingawaje kwa sehemu yuko moyoni mwako. Kwa sababu gani? Roho ni sehemu ya nini? Ya moyo, si ndio eh? Lakini hajakaa kwenye moyo wako wote. Labda nitumie lugha hiyo. Hajakaa kwenye moyo wako wote. Moyo wako Unawakilisha akili zako, unawakilisha hisia zako, unawakilisha utashi wako, ambayo hiyo ni nafsi. Amen. Unawakilisha roho yako. Kwa lugha rahisi, nitumie kwa lugha rahisi, yuko rohoni mwako lakini hayuko kwenye nafsi yako. Labda hapo ndio tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ule umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aliungana na roho yako kwa Roho Mtakatifu, akawa kitu kimoja na roho yako, lakini hayuko kwenye nafsi yako, hakuingia kwenye nafsi yako, hakuingia kwenye mwili wako. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anachokisema ni kwamba Yesu Kristo akae kwenye nafsi yako kwa imani. Ametumia neno moyo kwa sababu nafsi yako ikiungana na roho yako vinaitwa moyo. Lakini alikuwa hayuko kwenye nafsi yako, yuko tu kwenye roho yako. Kwa hiyo anatakiwa Kristo akae kwenye nafsi yako, aishi kwenye nafsi yako kwa imani. Ile imani ya Injili ilimleta Yesu akakaa kwenye roho yako. Lakini inatakiwa imani nyingine ya kumleta Kristo akae, aishi ndani ya moyo wako wote, ikiwa ni kwenye nafsi yako, ikiwa ni pamoja na nafsi yako. Haleluya! Wangapi wamenielewa? Tumshangilie Yesu kama umenielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa haleluya, haleluya. Kama kuna kitu kinahitajika sasa ili Kristo akae ndani yako azitende kazi zake. Unaweza ukawa na Yesu ndani ya roho yako lakini hazitendi kazi zake ndani yako. Hazitendi kazi zake kwenye maisha yako. Hazitendi kazi zake unaposimama ukahudumu, ni wewe unahudumu kwa jinsi ya mwili. Kristo hahudumu. Kristo hafanyi kazi hizo. Kwa sababu Kristo yuko rohoni. Na wewe unapohudumu, kumbuka unahudumu na nafsi yako. Si ndio? Kwa nafsi yako, si ndio? Kuna maneno, kuna mawazo, kuna hisia, kuna kila kitu. Unahudumu kwa nafsi yako. Sasa ili Yesu azitende kazi zake, anahitaji umkaribishe kwa imani akae ndani ya nafsi yako, akae ndani ya moyo wako. Hebu tumshangilie. Haleluya, haleluya. Ili ushinde mafundisho makengeufu, ili ushinde mambo ya kimwili, ili ushinde upinzani ulioko duniani, Kristo hatakiwi akae kwenye roho yako tu. Anatakiwa aje aumbike ndani ya moyo wako, aumbike ndani ya nafsi yako. Akiumbika vile atazifanya kazi zake. Hatimaye utaongea maneno ya Paulo ya kusema sio mimi bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Hebu tumshangilie Yesu, haleluya. Kwa hiyo unaposikia mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba nilikufa lakini ni hai, wala sio mimi tena nayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Na uhai nilionao sasa ninao kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akajitoa kwa ajili ya uhai wangu. Anaposema hivyo ana maana kwamba Kristo anaishi ndani ya moyo wake, anaishi ndani ya nafsi yake, na kwa ajili hiyo sasa ni Kristo anaishi wala sio yeye. Kabla Kristo hajaja kuishi ndani ya nafsi yako, ni wewe unaishi. Kristo akija kukaa ndani ya nafsi yako, akaishi ndani ya nafsi yako, ni Kristo anaishi, ni Kristo anatenda kazi zake, na kushinda ni lazima. Tumadhimishe Mungu, haleluya. Unaweza ukasimama pale ulipo ili upate muda wa kutafakari hiyo sehemu, tuje tuendelee nayo.